Okay, asanteni sana wana bunge. Ningependa kuongelelea juu ya seneta wetu wa Nairobi, Nairobi County. Ile kitu ningependa kusema ni kwamba kila mahali pale tunaishi Nairobi tuko na shida chungu nzima. Nairobi County tuko na shida, hakuna maendeleo tumeona imefanyika Nairobi. Tuko na challenges pale mahali tunaishi. Nairobi si county ambayo inafaa kuitwa county decent ambayo iko kwa capital city ya nchi. Wale ambao wanatoka zile cities ambazo zimeendelea, ziko na maendeleo mzuri kama vile Luanda, wakifika hapa Nairobi wanaaibika sana. Nairobi is one of the oldest cities in Africa ambazo zingekuwa zimeendelea sana. Sasa tukichagua senator, tulikuwa tunatarajia ya kwamba angefanya kazi yake ya oversight vizuri sana. Tangu tuanze kuchagua ma senators Nairobi, hatujapata senator ambaye anafanya kazi yake vile inatakikana. Wacha niongelelee huyu senator ambaye tuko na yeye kwa sahihi. Huyu senator ni kijana machachari, kwa kweli amesoma vizuri, ako na elimu ya kutosha ya sheria. Hata vile anaongea, anaongea vizuri sana. Lakini tukirudi tunajiuliza, je, yale ambayo anaongelelea na tunampenda kwa kuongea, has he been able to translate what he speaks ili tumsikie kwa ground kwamba we have a senator? Unajua, akiongea unaona kwamba anaongea vizuri sana, lakini ukifika kwa ground pale mahali anawakilisha unaaibika sana, they don't match, which means senator ambaye tulimchagua ni mzuri kwa kuongea tu, lakini kwa vitendo hakuna. One, hakuna mswada hata mmoja amewahi peleka pale Senate ya kutetea mtu wa Nairobi, hakuna hata moja. Mara nyingi tumeona akina mama wananyanyaswa hapa, kutoshwa ushuru. Raia wa kawaida anateswa na watu wa Kanjo. Raia wa kawaida anakandamizwa sana na county, ile hali tuko na senator. Hakuna hata siku moja amewahi peleka malalamishi pale Senate kwamba wananchi wa Nairobi wanateseka, wananyanyaswa. So the role of representation ameanguka, haja to represent kama watu wa Nairobi. Kwa mambo ya national politics ako sawa, lakini amesahau kile ambacho wananchi wa Nairobi walimchagua aende kufanya. Kwa hivyo kwa maoni yangu, seneta wetu wa Nairobi hajafanya kile ambacho tulitarajia angefanya, atutetee, a make sure ya kwamba pesa zetu zile tunakatwa ushuru hapa Nairobi zinafanya ile kazi inatakikana, aweke governor on check ili aweze kutupatia maendeleo ile ambayo inatakikana. Kwa hivyo governor kama ameanguka, na senator pia amefanya nini? Ameanguka, na MCAs wale wote wako pale wamefanya nini? Wameanguka.
Nimetime.